Naam, mtazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo nilikuahidi ya kwamba tutaendelea kukuhabarisha, kukuletea kila kinachoendelea hapa katika nyumbani kwa marehemu. Hapa nyumbani niko bado nyumbani kwa marehemu askofu wetu mkuu wa pili ambaye ametutoka jana Disemba 25 2021. Na hapa ninaye mtoto wake wa kwanza kabisa. Atakwenda kukusalimia, pia atakwenda kukueleza yale ambayo baada ya kupatwa na msiba huu wameupokeaje, wamejisikiaje. Atakwenda kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Anuel Marco Mwenisongole.
Nikupe pole pole sana kwa kuondokewa na baba.
Nashukuru sana.
Asante. Baba, wengi tulipopata hizi taarifa tumepata mshtuko na hatujajua baba ameugua kwa muda mrefu au imekuwa ni ghafla.
Hapana, ni ghafla, ni muda mfupi sana. Alikuwa na ugonjwa wa sukari, lakini ni muda mfupi sana imemchukua. Ndio ikapanda, ikashuka. Na hata siku hiyo ambayo siku kifo kinamkuta, alikuwa move, aliweza kutoka hadi nje, akaenda shoppers, akarudi kununua mahitaji madogo. Lakini usiku wake wa tarehe 25 ndio mauti naona Mungu ilimpendeza amchukue.
Okay. Pole sana. Hali ya mama inaendeleaje, mama ambaye sasa ni mjane?
Namshukuru Mungu anapata ufariji. Watu wanamfariji, kuna watu wa karibu wa mama wenzake wa WWK wanamfariji, na watu wa kanisa wanajaribu kumfariji, sisi wenyewe watoto tunamfariji. Najua ni ngumu wa mama hasa mke kuondokewa na mume kama huyu kwa kipindi hichi ambacho hakutarajia, lakini tunashukuru Mungu kwamba jamii na kanisa kwa pamoja linatusaidia kutufariji. Hilo ndo tunapenda sana kushukuru kama familia.
Na wewe ni mtoto wa kwanza, familia yenu ina watoto ngapi?
Sasa tulikuwa familia ya mzee Mwenisongole, Askofu Mwenisongole, ikiwa na watoto wanne wa kiume. Mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 25 kama hii ya mwezi huu Disemba, mdogo wangu wa mwisho ambaye katika familia yetu alitutoka. Na mwaka huu uliofuata mwezi wa 12 tarehe ile 25 askofu mstaafu naye anatutoka, baba yetu.
Pole sana.
Asante sana.
Watazamaji wetu wa NYTV, huyu ni mtoto wake wa kwanza wa kiume, kama jinsi ambavyo amekueleza kwamba wako watoto wanne. Novemba mwaka jana waliweza kuondokewa na mdogo wao wa kiume. Ni majonzi makubwa sana, lakini Biblia inasema kwamba hatujui saa wala wakati. Wakati unapofika, Mungu anapotaka kuchuma tunda lake anachuma. Endelea kuitazama NYTV. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Pole na Mungu awabariki.
Amina.
Kwamba Mwenisongole tumekuwa pamoja, tumekuwa marafiki, tumefanya kazi pamoja, ofisi moja, kutazamana hivi. Ukiacha ile ya mchungaji na mchungaji, kila mtu mahali pake, kanisa usharika wake, lakini tumefanya ofisi moja miaka 12, kazi ya kulichunga kanisa la TAG taifa. Kwa hiyo tumekuwa na ukaribu mkubwa, tumekuwa na safari za ndani ya nchi na nje ya nchi, Afrika Mashariki, Mashariki ya mbali kule Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefahamiana kwa karibu. Irene tumesafiri naye safari nyingi, gari moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kweli hawa ni watu wa karibu sana na mimi. Nilipopata habari jana sikuamini, kwa sababu mtu aliyeniambia yeye aliniuliza swali kwamba baba, una habari kwamba ndugu yako fulani amefariki? Nilishtuka sana. Nilikuwa ndio napanda naingiza mguu kwenye gari asubuhi niende kanisani. Nikamwambia tafadhali, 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 hiyo habari naifutike, siamini. Umepata kutoka wapi? Akaniambia kutoka Marekani. Nikamwambia no, sasa itakuwa ni uongo. Itakuwaje mimi hapa sijapata habari, upate habari kutoka Marekani? Lakini nilipofika kanisani, mtu wa kwanza kumtafuta ni Cheo. Nikasema huyu atanipa ukweli mtupu, kwa sababu yuko karibu na familia hii. Cheo akaniambia, baba, ndio niko njiani natoka kwa mama kumpa pole na kuomba na watoto. Ile ni strike, iliniumiza sana. Kuabudu kwangu asubuhi ya jana ilikuwa shida sana. Ilikuwa shida kwa kweli. Ilikuwa shida sana niseme. Bahati nzuri nilikuwa na mgeni wa kunihubiria na ibada ikaenda ilivyokwenda. Huko katikati ya wiki nimekuwa mgonjwa, hata sikukuu waliotuitia pale ya viongozi wazee sikuweza kwenda. Kwa hiyo hata jana nimejikongoja tu kama kujikongoja kwenda kanisani. So nikarudi nyumbani, sikuweza. Nisema nikienda kupumzika labda naweza kurudi hapa jioni. Sikuweza. Sasa leo hii ndio nimesema isipite siku nimuone Irene. Nikasema hivi, huyu mpendwa wetu alioondoka anamhusu sana mama huyu, ni mume wake, ni mpenzi wake. Hakuna kitu kingine kinachouma kama msiba, kama kufiwa na mume au kufiwa na mke au kufiwa na baba au mama au mtoto au mzazi. Haizoeleki kabisa, hata kama ulifiwa jana na juzi na juzi, haizoeleki. Lakini inabidi tujipe moyo katika Mungu. Uponyaji wetu ni kujipa moyo katika Mungu. Na uponyaji wetu mwingine ni kuona kwamba Mungu anahusika. Kuna watu wengine hafi mtu mpaka wamuhusishe na mtu. Msiba wasipouhusisha na mtu hawajaona kuna msiba. Ni nani? Ni mjomba, ni huyu, ni yule, ni yule. Huko tutaumizana na tutazidi kuugua na msiba hautakaa uishe moyoni. Tuone kwamba Mungu ni muhusika wa maisha yetu. Na Ayubu anasema maisha yetu kila mtu amewekewa kigingi chake cha mpaka. Kila mtu ana beacon yake. Mpaka wa maisha yako, mpaka wa maisha yangu, kila mtu ana beacon yake. Kwa hiyo pale mpaka wangu unapoambiwa ni hapa, huwezi kwenda kwa jirani wa kaskazini wala wa kusini, mwisho wako ni hapa, basi mwisho unafika hapo hapo. Nimtie dada yangu moyo kwamba ndugu yetu ametutangulia, tumeumia, tumelia. Mungu atupe neema ya faraja mioyo yetu, kwa sababu tunajua kwa hakika kwamba yeye Mwenisongole, rafiki yetu, mpenzi wetu, baba wa nyumba hii, mtumishi wa Mungu, babu, wengine ni mjomba, wengine baba mdogo, wengine baba mkubwa, yeye ametangulia njia ambayo tunaifahamu, ndio njia ya wanadamu wote. Hakuna ambaye hatapita hiyo isipokuwa Kama Bwana Yesu atarudi sasa hivi, tutanyakuliwa na waliotutangulia ardhini watafufuliwa kwanza, alafu tutaondoka nao kumlaki Bwana hewani. Kama sio Bwana Yesu kurudi sasa hivi, basi hii njia aliyoiondokea na kwenda nayo ndugu yetu jana, na mimi nitaiondokea, na sisi wengine wote hapa tutaiondokea, tutaiendea. Hivyo neema ya Mungu na faraja kubwa itokayo katika mlima ule wa Calvary alikolia sana Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atupe neema hiyo, Mungu atupe faraja hiyo, Mungu atupe mawazo ya kutokwenda mbali na kusema kama alivyosema mtumishi wa Mungu Ayubu, Bwana alitupa, Bwana alitoa, na Bwana Mungu huyo amechukua, Bwana ametoa. Jina lake libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba nimshukuru Mungu. Bwana Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ninalibariki jina lako Bwana. Ninakutukuza kwa wema wako mwingi na kwa fadhili zako kuu Bwana, kuweza kumshika dada yetu Irene katika hii hali nzito ya majonzi ya kuondokewa na mumewe, kiongozi wetu na mtumishi wako Bwana. Sante Mungu kwa faraja ambayo tayari imeshakuwa juu yake na ndani mwake. Sante kwa nguvu ambazo Bwana tayari umeshazitanguliza katika viuno vyake na katika moyo wake na rohoni mwake Bwana. Sante kwa faraja kwa watoto. Sante kwa faraja juu ya wajukuu. Sante kwa faraja juu ya ndugu zake Ranwell na wale jamaa zake wa karibu sana. Sante kwa faraja kwa kanisa la Upanga, viongozi wake na washirika wake Bwana. Sante kwa faraja Mungu kwa sisi kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa sababu amekuwa kiongozi wetu kwa miaka mingi ya kutosha na amefanya mambo mengi yenye ushuhuda tutakayaona na kuyashuhudia kwa miaka mingi. Bwana Mungu, asante kwa faraja kwa marafiki zake. Wakati huu Bwana, twazidi kuomba wingi wa uwepo wako katika nyumba hii. Naomba wingi wa uwepo wako pale chumbani alipokuwa anaishi na mke wake usiku na mchana, na sebuleni, na mahali pa kulia chakula, na sehemu za kubarizi barizi kutembea huko nje. Pajaze uwepo wako Bwana. Ondoa uchungu mkali wa msiba, ondoa simanzi nzito ya kufiwa. Na muombe huyu mama Bwana afya ya mwili wake pia, kama mtu ambaye amekuwa na udhaifu kwa muda wa kutosha, muimarishe wakati huu ili aweze kuendelea na tukio hili Bwana bila kuathirika zaidi. Naweka Bwana shughuli mzima hii ya msiba mikononi mwako, iongozwe na wewe Mungu wetu mkuu, itawaliwe na wewe Bwana Yesu, isimamiwe vema na Roho wako Mtakatifu Bwana, hadi pale atakapofika mwisho yatakapokuwa amefanyika maziko ya baba huyu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utafanya. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.